Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tangia mashindano ya Saashisha Cup yamechezwa. Tumeanzia ngazi ya vijiji kwa maana ya vijiji vyote 62 na mitaa yetu hapa mjini 17, michezo imechezwa vizuri. Tukatoka hapo tukahamia ngazi ya kata, kata zote 17 michezo imechezwa vizuri. Nawapongeza sana chama cha mpira, nawapongeza wachezaji wote. Michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo ni afya. Kwa leo tunahitimisha mashindano haya Saashisha Cup, lakini akiwa ndio mwanzo wa mashindano mengine ya Saashisha Cup. Nawashukuru sana vijana wachezaji wa timu zote 84 za awali, lakini awamu ya pili timu 20 na zile 8 ambazo ziliingia nusu fainali, kwa namna ambavyo wamekuwa na nidhamu, na kwa kweli mashindano haya yamekuwa na mafanikio makubwa. Wananchi wameweza kuungana pamoja, wananchi wa dini zote, wananchi wa vyama vyote, wananchi wa kabila zote, tumeondoa tofauti zetu tukakusanyika pamoja. Nawashukuru sana wachezaji, nawashukuru sana mashabiki walioibuka, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha mashindano hayo yamemalizika salama, hatuna majeruhi wakubwa, hatuna mtu aliyepata majeruhi makubwa kiasi cha kushindwa kuendelea na shughuli zake. Lakini niseme nashukuru pia uongozi wa serikali, chama na wale wote ambao wamehusika kwenye mashindano haya. Lakini nitumie nafasi hii sana kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa hakika ndio anawezesha mambo haya yaweze kufanyika. Moja, ulinzi na amani tulionao ndani ya nchi yetu unatuwezesha haya. Lakini kubwa, sitaweza kusema chochote nikaacha kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa ambayo anaileta ndani ya jimbo la Hai. Pale uwanjani nimeeleza, hapa Boma Ng'ombe hapakuwa na maji, leo kuna maji. Bilioni 3.39 Mheshimiwa Rais ametuletea. Lakini fedha za barabara zimekuja. Mwanzoni tulikuwa tunapata bilioni 1 na kitu, leo tunapata bilioni 5.2 kwa ajili ya matengenezo ya barabara. Na barabara zetu ambazo ni za kimkakati, barabara ya Makoa Mferejini tayari mkandarasi yuko site, kilomita 7 zimeshasainiwa, kilomita 7 nyingine zinasubiri zifike 14. Lakini barabara yetu ya Boma Ng'ombe TPC tayari tumeshapata kilomita 7, tunasubiri utaratibu ukamilike. Na huo ni mwanzo tu. Kwenye zile kilomita 25 za barabara hii na zenyewe naamini zitaenda kukamilika. Lakini hapa mjini tuna barabara 4 zinajengwa kwa kiwango cha lami, lakini bado ziko barabara ambazo zinaunganisha kata na kata zinajengwa kwa kiwango cha changarawe. Madaraja kama ambavyo mnafahamu, daraja la Saashisha Cup lile linaunganisha kata ya Weruweru na Rundugai, daraja la Kisereni, daraja la kule Nguni. Kwa kweli tunashukuru sana kazi ambayo inafanyika. Ukienda kwenye sekta afya, Mheshimiwa Rais amefanya jambo kubwa sana. Leo tuna vituo vya afya 4 vimekamilika, lakini viwili vinaendelea. Hospitali ya wilaya mnaona namna ambavyo imebadilika. Katika kila sekta Hai mpya inaonekana. Wakati tunaomba kura tulisema Hai mpya ya kilimo na viwanda. Tukijua ukigusa kilimo, ukigusa viwanda, ukagusa mfugaji, maisha ya watu yatabadilika. Na leo tumeingia hapa, naomba nichukue nafasi hii baada ya kusema hayo yanayomhusu Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni na Michezo. Leo amepata nafasi ya kushuhudia vipaji vikubwa kwenye mechi zetu. Wameona zile timu mbili ambazo zimehitimisha. Waziri mwenyewe alikuwa ananong'oneza pale, anasema aisee, kweli una wachezaji. Kwa hiyo na ameahidi kwamba atachukua wachezaji watano kwenda kuwatafutia soko kwenye klabu kubwa zilizoko hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini jioni hii mmejionea wenyewe, Mheshimiwa Waziri amekutana na wasanii kwa maana jukwaa la wasanii wilaya ya Hai, amesikiliza vipaji, sauti nzuri za uimbaji, bunifu mkubwa, amezungumza na waigizaji, wacheza ngumi, sanaa zote, maigizo, waimbaji wa aina zote. Na Mheshimiwa Waziri ameahidi kuwasaidia na kuwainua, lakini kubwa kwamba ahadi yake ataenda kuzungumza na bodi ya mikopo ili vijana wetu wale ambao wana sifa waweze kupata mikopo hii. Na sisi kama ambavyo amesema tutaendelea kuibana serikali kuhakikisha mfuko huu unaowasaidia wachezaji wetu unaimarishwa na uweze kuwainua wasanii wa nchi hii pamoja na Wahai. Ombi langu wasanii muendelee kushikamana. Asanteni sana.